Kuendesha nchi kwa ushabiki. Ni lazima tuendeshe nchi kwa ukweli, tuangalie maslahi mapana ya nchi. Pale ambapo panahitaji marekebisho pafanyiwe marekebisho. Pale ambapo panahitaji papate kipaumbele, papate kipaumbele. Unatazama waheshimiwa wabunge wanawakilisha wakulima na wafanyakazi, lakini sehemu kubwa sana ni wakulima. Na Watanzania kwa zaidi ya 70% kinachosaidia maisha yao ni kilimo, si ndio? Lakini wakati wa awamu ya mwisho mwisho ya Kikwete walileta program ya kilimo kwanza, kilimo kwanza, kilimo kwanza, matrekta yakaja, matrekta yakaja, matrekta yakaja, yakasamehewa kodi zote, yakasamehewa kila kitu na road license. Jana juzi waziri anatangaza kwamba road license sasa imefutwa, lakini inaingizwa kwenye mafuta. Sasa unashangaa kama imefutwa inaingiaje kwenye mafuta? Maana serikali ukifuta ni kwamba umeiondoa. Sasa wale wakulima wote ambao matrekta yao hayalipi road license, sasa watakuwa wanalipa road license kisirisiri kwa kiwango kikubwa kuliko wale waliokuwa wanalipa kwenye magari. Mimi nilifanya hesabu rahisi tu, nikasema trekta kwa kawaida itafanya kazi mwaka mzima, lakini mimi nikasema wacha ifanye kazi siku 200 tu. Kila siku mwenye trekta anaweka lita 60 kwenye trekta lake. Kodi hiyo inayoitwa sasa imeingizwa kwenye mafuta, atakayolipa ni 480,000. Ni 480,000 kutoka sifuri mpaka 480,000. Alafu watu ni kupiga tu makofi, ni makofi tu, kwa sababu nchi tunaendesha kwa ushabiki. Lazima tutokane kwenye huu ushabiki, lazima tusimamie maslahi mapana ya nchi, ya wananchi wetu, na Chadema haitatoka hapo. Chadema tutapigania maslahi mapana ya nchi yetu. Na hata wabunge wetu kule bungeni ulikuwa unaona wao wapigi makofi haya ya ajabu ajabu. Haiwezekani kwa sababu budget haijasimamia maslahi mapana ya nchi. Wakati tunapozungumzia habari ya budget, huwa naangalia nasema mwaka jana tulifanya fanyaje? Maana huwezi kuwa na budget unayomalizia imeenda ovyo, alafu unasema ya mwaka huu kwa miujiza fulani sasa itafanya vizuri. Budget ya maendeleo walituambia wenyewe kama 34% tu imetekelezwa. Tunataka budget ya maendeleo itekelezwe kwa 100%. Kama haifiki 100 basi angalau 95 au 90, hiyo 10% tutatafuta sababu za kuelezana. Lakini unasema ni theluthi moja. Mwaka huu tena unaleta budget kubwa kuliko ile. Kama hiyo ilishindikana, hii itawezekanaje? Haya ni maswali ambayo tunatakiwa tuiulize serikali, sio kupiga makofi. Budget hiyo ni mfano mmoja tu. Yako mambo mengi yanayotokea katika nchi ambayo tunatakiwa sisi vyuoni tuwe na kongamano za kujadili mambo hayo. Mfumo wa elimu umebadilika mara ngapi? Sijaona kongamano hata chuo kikuu hata kimoja ambacho kimefanya kongamano la kusema hiki ni kitu gani. Kila waziri akija anachomeka lake, kila waziri akija anabadilisha, anaondoa iliyokuwepo, analeta mpya, inaleta madhara katika mfumo wa elimu. Hakuna kongamano zinazofanyika kwenye vyuo vyetu.
Ni udhaifu mkubwa. Kilimo chetu, kuna mambo mengi sana ya kisera yanayobadilika ambayo mengine yana madhara kwenye kilimo. Hatujafanya kongamano zozote za kuweza kujadili hayo mambo. Kongamano si upinzani. Nataka ili eleweke. Kongamano si upinzani. Ni kongamano zenye mtazamo wa kitaalamu, si upinzani. Kwa hiyo kama lile uliloliamua linaonekana halijakaa vizuri, wakikwambia hili halijakaa vizuri, limekaa ovyo, usione huyo ni mpinzani. Inatakiwa hata mtu wa CCM akiliona limekaa ovyo kwenye kongamano aliseme. Ndio, haitusaidii kupiga makofi. Peoples. Mfumo wa vyama vingi vya upinzani lazima uruhusu ushindani wa wazi. Lazima. Kama huruhusu ushindani wa wazi, hakuna mfumo wa vyama vingi. Mfumo wa vyama vingi lazima uruhusu wananchi kufanya choice wanayotaka kwa uhuru na kwa haki. Habari ya kukandamiza mfumo mmoja, sorry, kukandamiza mtazamo mmoja au mitazamo mingine yote, unataka tu ule wewe unaoamini ubaki, hapo hakuna vyama vingi vya siasa. Hapo ni mfumo ambao unakandamiza tu, ni mfumo kandamizi. Na sisi Chadema tunasema ili mradi kikatiba nchi hii iko katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, tutapambana na mifumo yote kandamizi. Mfumo wowote unaokandamiza uhuru wa wananchi, unaokandamiza haki za wananchi, unaokandamiza uhuru wa vyama vya siasa, unaokandamiza haki za vyama vya siasa, tutapambana nao. Ambaye hataki hilo akabadilishe katiba. Aseme katiba ni ya chama kimoja, ni kandamizi, hapo basi tutakuwa hatuna ujanja. Lakini ili mradi katiba inaturuhusu, hatutakubali. Sasa wewe kama unashindana na mtu anatambua nguvu yako na anakuogopa, huoni unakoenda sasa ni kuzuri. Ndio. Na sisi kwa sababu tumetambua hayo, 2020 lazima tuchukue nchi. Wala msitembee kwa wasiwasi, tembea kifua mbele. Kwa sababu CCM iko wapi? Huko mitaani si mnaishi na wenyewe. Kwani wako wapi? Hawapo. CCM wenyewe wameshajikatia tamaa. Kwa hiyo umma wa Tanzania sasa hivi unatazama Chadema ndio chama kitakachowaokoa katika matatizo yote haya. Na mimi naamini, na wala sio imani ya wasiwasi, naamini kabisa 2020 sisi tunaingia Ikulu. Ni lazima tusimamie demokrasia ya haki, na mimi najua tutafika hapo, na mimi najua 2020 Chadema lazima itaingia madarakani. Kwa sababu watu wamechoka. Watu waliochoka wanahitaji tu guidance tu. Ndio, watu wamechoka. Au je, hamuonagi huko mnakotoka?
Watu wamechoka. Kwa hiyo sisi Chadema we have to pull up our socks ili tuwape watu matumaini, tusije na sisi tukauza matumaini ya wananchi.